Jamii, Sanaa, Utamaduni, Kyata Online, tunakuomba tu uweze kusubscribe channel yetu, aidha uweze kushare kama tayari umekwisha fanya hivyo, basi huo ndio utakuwa ni mchango wako kwetu. Tunazungumzia kile ambacho kinazungumzwa pia kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii, na pindi ambapo unapoangalia taarifa za habari huku na kule, utaona ya kwamba mzozo uliopo Mashariki ya Kati kati ya Palestina na Israel, aidha Hamas na Israel, ndio jambo ambalo linazungumziwa kwa kiasi kikubwa, huku maandamano yakifanyika huku na kule ulimwenguni, huku watu wakiamini ya kwamba maandamano hayo huenda yakaleta suluhu katika mzozo huo. Kuna mitazamo tofauti ambayo inatolewa katika mitandao ya kijamii ambapo watu wanakumbusha kile ambacho kilipelekea Iraq kuweza kuvamiwa mwaka 2003 na Afghanistan baadaye, kitendo ambacho kinatajwa kwamba chanzo chake ni chanzo ambacho kilitengenezwa na watu waliandamana kwa kiasi kikubwa kuweza kupinga katika miji tofauti ulimwenguni. Maandamano yalipinga kuvamiwa kwa Iraq mwaka huu 2003. Maandamano yalifanyika kwa kiasi kikubwa, lakini maandamano hayo hayakuweza kuzuia Marekani kuweza kuvamia Iraq na kushambulia na kupelekea hali ambayo tunayoishuhudia kwa sasa. Maandamano ambayo yalifanyika kukemea kuvamiwa kwa Iraq hayakuweza kuzuia Iraq kuweza kuvamiwa. Kwa hiyo unadhani hali hii ambayo inaendelea Mashariki ya Kati na maandamano ambayo yanafanyika kwa kiasi kikubwa ulimwenguni huku na kule kuunga mkono wa Palestina na kudai ya kwamba Palestina iwe huru kwa sasa, unadhani maandamano hayo yanaweza kaleta matunda kwa Palestina na kuifanya Israel iweze kuacha kushambulia maeneo ya Palestina na hususan ukanda wa Gaza, wakati ambapo wanamgambo wa kundi la Hamas waliweza kuvamia vijiji kadhaa vya Israel na kusababisha maafa katika vijiji hivyo, na Israel kile ambacho inachofanya katika ukanda wa Gaza ni kulipiza kisasi kile ambacho kiliendeshwa na wanamgambo hao wa Hamas. Na viongozi wa Israel pindi ambapo wanapohojiwa kuhusu mashambulizi dhidi ya Gaza ambayo wanadai ya kwamba wanawalenga wanamgambo wa kundi la Hamas, wanajibu ya kwamba Marekani iliposhambuliwa na meli zake ziliposhambuliwa katika eneo la Ghuba, ilifanya Marekani kwenda kinyume na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kudai ya kwamba kitendo ambacho Marekani ilitendewa ilikuwa ni kitendo ambacho Marekani haiwezi kufumbia macho na ilikuwa na haki ya kuweza kujihami kama inavyofanya Israel kwa sasa katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, ambapo Israel inadai ya kwamba kulipiza kisasi kwa mauaji ambayo yaliendeshwa dhidi ya Waisrael katika vijiji ambavyo vinapatikana mpakani na ukanda wa Gaza. Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni, Kyata Online. Tuachie komenti yako kama unaamini ya kwamba maandamano ambayo yanafanyika huku na kule ulimwenguni yanaweza kufanya Israel kuweza kuacha kushambulia ukanda wa Gaza.